Sikiza hii pointi nyingine, nasema hivi, jenga tabia ya kufanya mambo kwa wakati, usichelewe chelewe. Hii ni kanuni ya pesa. Inasema hivi, jenga tabia ya kufanya mambo on time, on time. Ukikata tiketi ya gari ukachelewa kufika kwenye kituo cha kuondokea, unapoteza nauli yako, unapoteza na muda wako na malengo yako, si ndio? Niulize mimi, nimewahi kuchelewa siku moja. Nilikuwa natoka Arusha kwenda Dodoma. Nimekata tiketi, naingia ndani ya stendi pale Arusha. Mimi naingia sijui chochote. Actually nilikuwa mgeni Arusha. Ilikuwa 2020. 2020 kabla ya corona kuingia. Nimefika stendi, mimi nikanyosha kule nilikokatia tiketi. Nikauliza, jamani, gari imeshaondoka au bado ipo? Wakaniambia ile pale, ile pale. Sasa mimi nikaikimbilia ile pale, nilishia kuiona ile pale, ile pale inaondoka. Dereva anamwambia wa, hebu nipande na mimi. Dereva haelewi, haelewi, niko nje ya mfumo. Ilikuwa on time lakini off target. Na nilifika on time lakini off target. Muda ulikuwa sahihi lakini point ya kuingilia ilikuwa sio point sahihi. Dereva bwana akaniacha hivyo hivyo, anakunyonga mzima mzima, huyo anaondoka. Yaani kwenye mlango ule, mlango wa kutokea, mlango wa stendi, anaondoka, mimi namwangalia hivi. Boda naye akasema nimepata fursa hapa. Mapema huyu hapa. Go, panda hapa, mimi naifukuzia. Fukuzia, fukuzia nawe. Tumeenda, tumeenda, tumeenda. Kituo alichotakiwa kusimama, yule jamaa anatuona kabisa tunaifukuzia ile. Hakusimama kituo cha kwanza. Ameenda kusimama stendi ya mbali huko. Boda akasema hapa nimepata 15,000 itanitoka. Iliniuma vibaya mno. Ile 15 iliniuma mno. Iliniuma. Kwa hiyo jifunze kwenda na muda. Kuna fursa utazipoteza kwa kupoteza muda. Kuna watu fulani ambao utapanga nao appointment, wakiona wako serious na muda, watasema wewe hutufaa. Pesa inaenda na muda. Kuna baadhi ya maeneo wanachuo tupo wako vyuoni eh? Okay, watu wa sekondari tupo? Hakuna. Vyuoni kuna changamoto hii. Anachelewa kwenye kipindi, halafu kwenye karibu kila kipindi anatumia 1000 ya nauli ya bodaboda. Karibu kwenye kila kipindi. Anatoka hostel bado dakika 2 au 1 kipindi kianze, analazimika kutumia bodaboda, kiasi kwamba ukijumlisha nauli wanazotumia kuwapatia bodaboda kwenda darasani, kwenda lecture kwa mwaka ni hela nyingi sana ambayo ingetumika kwa ajili ya akiba na mambo mengine ya msingi. Tunapoteza pesa kwa kwenda nje na muda. Wanasema wazungu, time is property, time is money. Time is pesa ni muda na muda ni pesa na muda ni mali. Halo, mabingwa wale wa kuchelewa kanisani tupo? Nimewakamata hapa. Mmoja wapo ya kipimo. Mwambie jirani yako jifunze kwenda na muda. Muda ni mali. Jamani, hiyo imeingia eh? Imeeleweka? Tuitende nayo vizuri. So jambo lingine nasema hivi, ukipata pesa ipeleke kwenye lengo lako haraka kabla hajapitiwa na kisulisuli. Unajua upepo wa kisulisuli unapita na hela. Ukipata hela, lengo ni kwa ajili ya kulipa kodi, lengo ni kwa ajili ya kulipa deni, lengo ni kwa ajili ya kufanya uwekezaji, lengo ni kwa ajili ya kuweka akiba. Ukiipata tu ipeleke kwenye lengo haraka. Chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Yaani hela ni kama inawindwaga sijui na vitu gani. Ikikaa tu. Wangapi na watokeaga? Ukikaa na hela tu, hili hapa, hili hapa, hili hapa, hili hapa. Huku kwenu anatokeaje? Ukipata hela unashangaa kama vile kuna vitu vilikuwa vimesubiria. Ukipata tu.
Kwa hiyo ili kuepusha pesa isiende kwenye mambo mengine, ikiingia ipeleke kwenye mambo uliyokusudia kuifanyia. Hiyo nzuri eh? Nzuri kidogo sana. Lakini pia usitangaze kwa watu kama una pesa. Pointi nyingine, yaani pesa iwe siri. Yaani hakikisha hata jirani yako asijue kama una hela. Watu wakijua kama una hela, yaani mtu anaweza kuja kukuomba kitu of which sio kitu kibaya, ukamwambia sina, ila kwa sababu anajua una hela atalazimisha tu mpaka kamwaka ataanza kulainika kidogo kidogo, mwisho aseme haya basi sawa, shampatia. Halo, peleka pesa kwenye lengo kabla haija nani. Lakini pia usitangaze kwa watu kama una pesa. Pesa iwe siri. Umepata mshahara, siri. Umepata maokoto, siri. Umepata fursa, siri. Isipokuwa tu mke na mume ndo wanaruhusiwa kuambiana, ijapo hata wenyewe kuna wakati wanafanya siri nyie nyie nyie. Wewe kweli, wapo wanandoa wanapiga siri kwa siri, lakini wanandoa ni halali kuambiana. Lakini wewe hata rafiki yako hataki kujua kama una hela. Mbona kama hamtaki kuelewa?